Katika mada hivi leo tunapoangazia masuala ya haki na sheria, wakati ambapo baadhi ya maagizo ya mahakama yamekuwa yakipuuzwa. Je, wananchi walioko mashinani wana lipi la kuzungumzia swala hili?
Kwa majina naitwa Alfani Mborio, mkazi wa Taita Taveta County, natokana bunge la Voi. Kwa hivi sasa kama sisi wananchi wa Jamhuri ya Kenya tulichagua katiba mpya ya mwaka 2010 tukijua kwamba katiba hii itaweza kumlinda maskini na hata tajiri. Lakini kwa hivi sasa uongozi ulioko mamlakani na baadhi ya viongozi waliochaguliwa ni kama wanatumia nafasi hii kudhulumu wengine wanyonge wasio na uwezo, na ni jambo ambalo limefikia sasa mwananchi wa Jamhuri ya Kenya hana imani na baadhi ya viongozi wengine hawatii sheria iliyoko katika Jamhuri ya Kenya.
Kwa wananchi wote, hakuna mtu aliyo juu ya sheria. Kama ni wanasiasa pia waheshimu court orders na waheshimu maneno mambo ya mahakama. Na sisi kama wananchi wa kawaida tuheshimu sheria na kanuni za mahakama. Na mwisho, mahakama iko sawa. Shida kubwa ni hao viongozi wetu ambao hawapendi kuheshimu maoni, hawapendi kuheshimu uamuzi za mahakama. Ningependa kuambia tu viongozi wote kuanzia juu mpaka chini na mabwenyenye pia wajifunze kuheshimu sheria, wajifunze kuheshimu maoni, uamuzi wa mahakama kwa siku zijazo.
Kwa ufupi, kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na ukiukwaji wa mahakama. Mara mingi some orders zinatolewa, unapata kwamba zinakiukwa, watu hawafuati venye mahakama inasema. Hiyo imechangia sana mambo mengi katika nchi yetu ya Kenya, ambako inaona kwamba kama amri ya mahakama itakuwa haitiliwi mkazo, basi inakuwa kwamba nchi inaelekea mahali pabaya. Kwa hivyo tafadhali wale ambao wanahusika na mambo ya kutekeleza hii maneno, tafadhali waweze kuyatilia mkazo ili kwamba amri ikitolewa na mahakama lazima itekelezwe mara moja, na wale ambao wanafuatizia, amri ni amri, hakuna mwenye ako above the law. Kama umefanya makosa, amri imetolewa, ni lazima hiyo amri ifuatwe, na ni lazima, hakuna mambo mengine, wala hakuna mwenye ambaye ako above the law.
Ndizo kauli kutoka kwa wakazi hapo, wakisisitiza kwamba ipo haja ya kila mmoja kuweza kufuata maagizo ya mahakama sawa na kufuata sheria kikamilifu ili kuhakikisha kwamba taifa hili linasonga mbele kwa pamoja. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Huku Wakenya wakiendelea kushuhudia utekelezaji kuhusu maamuzi ya mahakama na wengine kutofuata sheria ya mahakama. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tupata fursa kuongea na wananchi watueleze maoni yao kuhusu mada ya leo.
Kitu yenye inahitajika ifanyika kuhakikisha sheria inafuatwa na kila mtu regardless ya cheo yake ni kwanza kuhakikisha leaders are held accountable, na pia kuhakikisha kama ni kuna ukiukaji wa sheria, kama venye tunavyoona kama uchaguzi yenye ulipita wa Ol Kalou, tuliona vyombo vya usalama havikutumika vizuri venye viko na supposed kufanyika, sababu tuliona goons, tulikuwa tunaona magari zenye hazina number plate zinazunguka, na pia kulikuwa na askari wenye wangehakikisha gari kama hiyo yenye haina number plate ingekuwa haiko supposed kuwa kwa barabara, lakini tulikuwa tunaziona na kila mtu aliziona Kenya mzima. Pia kuna kenye kinahitajika kufanyika ni kuhakikisha kila mwananchi amejua haki zake, na pia kusomesha wananchi ndio waelewe umuhimu wa kuhakikisha sheria mtu akigeuka sheria kuna hukumu kali inachukuliwa, sababu tumeona kuna ukiukaji mwingi wa sheria. Hata watu viongozi wakiitwa kwa mahakama wengine hawaendangi kujibu maswali, alafu they don't honor the court orders, na pia they don't make sure that they honor the court orders.
Hakuna mwenye ako juu ya sheria. Tumeona wakubwa wakisamoniwa kwa koti na hawakuji. Tumeona wengine wanaambiwa, wanashauriwa na koti, enda ufanye na ufanye, na hawafanyi kwa kile cheo chao ama madaraka yao. Je, swali langu ni kuna mwenye ako juu ya sheria? Hakuna.
Lakini tunapoona wale wenye pesa na wenye vyeo wanasamoniwa hawaendi, but mwenye ni maskini hana chochote, ikisemekana koti imeamuru ashikwe ama akuje kotini, anachukuliwa ni kama ndege ambaye hajakula hata mwezi mzima. Ina haja gani Kenya tukue na walio juu ya sheria na wengine wasiotambua sheria ndio wanadhulumiwa? Haina haja tukue ni kama kuna Kenya pande mbili. Si wote tuko chini ya sheria ya Kenya, na sisi sote lazima tuwajibike kwa sheria ya Kenya. Na viongozi walio kwa polisi wote tunawaona, wengine wakiitwa wanaenda, wengine hawaendi. Kwa idadi kubwa hawaendi kotini juu wameitwa na koti, na tunataka washuhudie chenye wameitwa na koti, ndio at least hii Kenya isonge na mbele.
Na nimeona serikali siku mingi ikivunja sheria. Hatujui, bado hatujapata mwelekeo ni sababu gani, lakini bado watu wanaendelea kulalamika kuhusu vitu zinazofanyika na serikali. Kwa hiyo mimi kama mkazi wa Machakos Town bado nimeona wafanye vizuri. Serikali bado inaendelea kuvunja sheria na hatufurahishwi na hayo mambo yanaendelea kufanyika kwa serikali kuu. Serikali inafaa kufuata sheria, katiba mwanzo waifuate, maana tukiangalia kwa mambo wanayofanya haiendani na katiba yetu ya Kenya. Kwa hiyo mimi kama mzalendo wa Kenya naona wanafaa kufuata katiba kwanza na sheria ifuatwe kwa kila mmoja.
Na hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka Machakos, ambapo wengi wao wasema katiba inafaa kufuatwa na sheria inafaa kufuatwa na kila mtu katika nchi yetu ya Kenya. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Asante sana Mashirima Kapombe. Tutakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kulidadavua swala hili zima, iwapo Wakenya wana imani na mifumo ya haki na sheria iliyopo nchini. Na ifahamike kwamba baadhi ya Wakenya wamekuwa wakilalamikia michakato ya kupata haki, wakisema baadhi wametelekezwa wanapofika hapo kusaka haki. Na ndiposa tunawashirikisha wakazi wa gatuzi hili kuliweka swala hili kwenye mizani. Tuanze nayo ndugu yangu, una imani na mifumo ya haki na sheria iliyopo nchini?
Naam, especially nitaanza na idara ya polisi ambao sisi wengi wetu labda tumepatana kwa nafasi moja ama nyingine. Nafikiri polisi ndio watu wa kwanza ambao tumekosa imani kabisa na hawa, na ni tangu enzi, kwa sababu kwa mfano saizi ukiwa na shida ukifika huko kitambo waweze kukusaidia lazima watakuzungusha, na uhakika kwamba kila mtu anaelewa hali yetu ya polisi. Na sasa tukienda tena mahakamani, tuna imani na mahakama kwa sababu labda unaweza kuwa na wakili wako na watakusaidia kufanya kesi. Lakini baada ya zile nini za mahakama ikishatoa uamuzi wake, especially politicians tunaona hawafuati ule uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo hapo ndio haki huwa tunaona haitekelezwi vizuri. Ndio.
Asante. Wewe binafsi una imani na mifumo ya haki na sheria nchini na umewahi jipata kwamba unatafuta haki na ukatatizika?
Kwa majina naitwa Daisy. Sheria ya Kenya ninaona iko na haki. Unapoenda kwa polisi upike ripoti, huwa anachukua hatua. Hatujaiona wakisembea wala wakikaa kando. Jinsi vile unapoona sisi tunapofanywa panties, wanapotua maaskari hao ndio wametusaidia. So tuko na imani nao. Tukienda pande ya judiciary, judiciary huwa wanakuwa na haki unless hujapeana the right statement, lakini wako sawa kabisa. Hatujaiona wakifanya kinyume unless wataanza kinyume. Lakini kwangu mimi niko na imani nao. Chenye tu ningependekeza nikisema kwamba unapo hao wakubwa wanapokupatikana kule judiciary wawache kutumia ongo. Sisi wote tukue neutral, alafu haki ifanyike.
Ndugu yangu, umewahi jipata katika hali ya kutafuta haki na mifumo hii ikakugeuka ukaikosa haki ama ukatatizika?
Kulingana na mimi, majina ni Pastor Charles Mutwiri. Kulingana na mimi ile naona ni kwamba sheria, especially wanasiasa, kuna vile mfumo wa sheria unafinya wale wananchi sana. Sababu mara nyingine hata wakati jambo linalotendeka tunaona wanasiasa mara nyingine wakikiuka ile sheria, wakipuuza mahakama na mambo mengine. Na swala la polisi ni kwamba mahali tumefikia, ninaona mambo mengine ikifanyika ya wizi, alafu wale wanazembea, askari wanazembea kuja kutekeleza ule wajibu wake. Asha wakati wa siasa tunaona vile mambo ya goons zinaendelea, hatuoni lolote ambalo linafanyika, na tunaona maaskari pia wanasimamia hapo.
So mi ningetaka kuambia serikali, tafadhali, tunapoenda katika wakati wa siasa ama tunapoelekea election, ya kwamba watunze ili mambo ili angalau nchi yetu iwe na amani, kusiwe na mambo ambayo yanaweza kutumbukisha nchi yetu katika janga ambalo ni baya.
Asante sana Mashirima Kapombe. Ndizo kauli zinazoibuliwa na wakazi wa hapa kuhusiana na swala hili tata, na wakitaka sheria iheshimike, iheshimiwe vilivyo, ili kuona kuwa maamuzi yote yanayotolewa na mifumo ya haki na sheria yanaweza kufanyiwa kazi na hasa kutekelezwa kutokana na miongozo ambayo itakuwa imetolewa. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, shukran sana Boniface Barasa hapo kutoka kaunti ya Samburu. Ukisikiza Wakenya wengi wanahisi kwamba ni kama sheria inalenga tu yule mnyonge. Maanake mnyonge hana haki, hawezi kujitetea, labda hata kuwa na hela za kuweza kumwajiri wakili. Lakini inapofika kwa wakuu wale ambao wana hela au wakuu serikalini, inakuwa ni kana kwamba ni kizungumkuti katika kutekeleza sheria. Nataka turudi pale pale ambapo tulikuwepo kabla ya kwenda mapumzikoni. Fanya Mambo alikuwa anazungumzia masuala ya ni nani ambaye anapaswa kuwajibishwa.
Naam.
Nataka tu tuangalie katika kipengee cha 245 cha katiba, kama kuna maswali kuhusu utekelezwaji wa polisi ambao umekiuka sheria, ile responsibility inakwenda kwa Inspector General wa polisi, lakini haiwezi tu kuondolewa na rais kama namna Wakenya wengi wanavyofikiria.
Naam. Naam.
Lazima kuwe na tribunal ambayo itaundwa ili kudadisi yale mambo ambayo yameletwa mbele ya wananchi. Ni nani ambaye anapaswa kuleta hii tribunal, ama malalamishi yanapelekwa kwa nani ili tribunal iweze kuwekwa kumchunguza IG kama utendakazi wa polisi una maswali? Shadrack.
Asante sana Mashirima. Mwanzo pengine kama my introduction niseme, unaona nafasi ambayo umetupatia hii nafasi ya adimu sana. Tunasikizwa na watu wengi, watu wengi wanatutazama. Ni nafasi ambaye tunafaa kuitumia ili kuelimisha watu ambao wako nyumbani, wale ambao wamepoteza matumaini pia tuwapatie matumaini, kwa sababu sheria ni kitu cha maana sana.
Sasa tuelimishe. Sasa tuelimishe kuhusiana na hiyo mikakati, manake kila mara watu wanapozungumza, Fanya Mambo wanapozungumza, wanasema kwamba yule ambaye ana makosa ni rais, lakini sisi tunataka kuelewa uwajibikaji ni wa mtu mmoja ama kuna zile afisi ambazo zipo kwenye katiba ambazo zinaweza kuwajibisha wale ambao wanakaa katika nyadhifa hizo.
Naam. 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 Ndio. Unajua Mashirima, sheria ni kitu cha maana sana. Unapotizama mataifa mengine, tumeona kwamba kuna ukosefu wa amani, watu wanauana kiholela, watu wanaishi kwa wasiwasi. Ni kwa sababu walipopewa nafasi pengine ya kuwajibikia sheria, wakaona pengine sheria haifai, amri ya binadamu ndio inafaa kuliko pengine sheria. Lakini unapokuja hapa kwetu nyumbani, ndiposa sisi kama Wakenya ni watu ambao ni tofauti sana na zile nchi zingine nyingi sana ziko katika Afrika. Na unapotizama wakati kuna masuala fulani yanapotendeka ama kuna mambo fulani yanavyotendeka ambapo hayakufurahishi wewe, unaona ya kwamba kwa sababu law is logic, kitu kama hakikufurahishi inamaanisha hakiambatani na sheria.
Shadrack, can we be specific?
Na wakati ndiposa ndio.
Can we be specific?
Yes.
Kukiwa na maswali kuhusiana na jinsi ambavyo polisi wanatekeleza wajibu wao wakiwa wamekiuka sheria, the responsibility is on the IG.
Naam. Naam. Yes.
Na kulingana na katiba, tribunal lazima iundwe ili iweze kuchunguza maswala hayo na kutoa maelekezo kama anapaswa kutolewa au la.
Naam.
Kisha rais anachukua hatua hiyo. Hii tribunal, ile kuanzisha kuundwa kwa hii tribunal inaanzia wapi?
Kuna masuala mawili katika swali lako. Swala la kwanza ni kwa sababu ya pengine kukosa kuwajibika kwa polisi binafsi. Alafu kuna swala la pili kwa kukosa kuwajibika kwa Inspector Jenerali wa polisi. Kwa hivyo ambapo utaona pengine kuna polisi ambaye ametumia nguvu kupindukia kiasi, uko na ushahidi jinsi afanya mambo alivyosema. Baada ya pengine ya kuandikisha ile OB yako, kuna ile tunasema IPOA, ni tume huru ya kufanya uchunguzi na kujaribu kufanya ile tunasema kwa kimombo oversight ya utendakaji wa polisi. Uko na ile responsibility yako wewe kama binafsi kwenda kuripoti kwa IPOA. Pili, iwapo pengine hauna imani na una ushahidi kwamba hauna imani ya kwamba Inspector Jenerali wa polisi kuna venye pengine hafanyi kazi venye anafaa kufanya, bas kuna ile tuseme kuna wabunge wetu.
Kuna ile mapendekezo ambayo yanapelekwa pale, na tumeona si mara moja si mara mbili wakialikwa waweze kujibu maswali fulani katika bunge letu la kitaifa. Kwa hivyo cha maana sana si bora mwananchi wa kawaida afe matumaini kwa sababu pengine anakosa kwa kukimbililia. Kila mmoja wetu ana mbunge ambaye anamwakilisha. Mimi nimetoka Kajiado North constituency, kuna mbunge ambaye ananiwakilisha. Yule mbunge, kwa sababu sisi wote watu 150,000 hatuwezi toshea katika bunge letu la kitaifa, tumempatia jukumu la kutuzungumzia, kuzungumza kwa niaba yetu. Kwa hivyo anapoenda pale na kuna shida fulani kuhusu Inspector General wa polisi, si jukumu la mbunge kujaribu kutafuta nafasi katika mazishi ama kutafuta nafasi katika pengine ile mikutano ya kisiasa kuzungumza ama kumwelekezea kidole Inspector General wa polisi. Ni muhimu zaidi ya kuzungumza, na ambapo ni kazi yao kuenda kuwasilisha miswada, kuleta kama ni pengine Mr. Murkomen ambaye alikuwa mwalimu wetu wa sheria, kama hajibiki katika kazi yake aweze kuchukuliwa hatua. Tumeona hapo awali wakati tulikuwa na changamoto la fake fertilizers. Tuliona Mheshimiwa Mithika Linturi alienda pale kwa kuwa na mswada wa kujaribu kumng'atua kutoka mamlaka yake. Kwa hivyo kuna zile taratibu. Shida kubwa ambayo niko nayo ni ile tunapo pengine shuhudia changamoto katika pilika pilika zetu za kila siku. Kila wakati wa viongozi wanapopewa nafasi ya kuzungumza wanaelekezea kidole rais wa Jamhuri la Kenya. Haina shida, unajua mtu mwingine atasema kwa sababu yeye ndio unajua ni rais, political responsibility yako naye, lakini cha kweli ni kwamba katiba ambayo tuko naye ni katiba kinyume sana na ile katiba tulikuwa nayo wakati tulipata uhuru. Hii ni katiba ambayo iliondolea rais wa Jamhuri la Kenya mamlaka. Hapo awali wakati rais pengine Mzee Moi alikuwa anamfuta yule naibu wake, anamfuta kazi akiwa pengine katika mkutano ama akiwa amemtuma mahali. Unapata watu kama Musalia Mudavadi walifanya kazi nikidhani miezi 3. Wengine akina Kalonzo Musyoka hawakufanya kazi, wengine walifutwa tu haraka haraka. Hiyo nguvu ambayo tulikuwa tumepea rais ule wakati wa mfumo wa kitambo wa katiba yetu, hiyo nguvu ilishaondolewa kwa rais. Ile changamoto tuko nayo ni watu wanaishi na hangover. Unaishi na hangover kwa sababu jana ulilewa, unajipata saa hii bado mazungumzo yako hayuko sawa kwa sababu ya ulichokifanya jana. Watu bado hawajaamka kuelewa ya kwamba nguvu imetolewa kwa rais, na ndiposa ulipokuwa ukishuhudia mchakato wa kumng'atua yule ambaye alikuwa naibu rais wa jamhuri letu la Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, aling'atuliwa mamlakani si na rais wa jamhuri la Kenya, aling'atuliwa mamlakani na bunge letu la kitaifa. Kuna watu wengine watasema ya kwamba pengine rais wa jamhuri la Kenya aliweza kuwalipa wale wabunge. Ukielekezea kidole chako cha lawama kwa rais wa jamhuri la Kenya inamaanisha haujaelewa shida yetu iko wapi. Kwa sababu shida iko kwa wale wabunge basi ambao walikubali kuweza pengine kuelekezwa kinyume na sheria ama kuelekezwa pengine na tumbo zao, wakajaribu kupokea hongo kama ni hongo walipokea, ili wakaweza kutoa maamuzi walioyatoa. Kwa hivyo kwa yote 9, 10 ni kwamba nafasi ambayo umetupatia ni nafasi ya kujaribu kutoa mapendekezo ambayo yatasaidia ili kuondoa shida ambayo tuko nayo ama changamoto. Kumtoa Rais Ruto ulete mtu mwingine tukiwa na system ambayo iko venye iko bado, inamaanisha haujatatua shida ambayo Mkenya wa kawaida ako naye.
Naam, Sharon, ni vizuri vile ambavyo Shadrack ameeleza kwamba kuna taasisi huru ambazo zimepewa mwelekeo kikatiba kutekeleza majukumu yao ya kuhakikisha kila mtu anawajibika. Mbona hilo haifanyiki?
Asanti. Kulingana na venye Shadrack amesema, kuna taasisi kuu ambayo inafaa ikuwe inawajibikia kwa hawa watu ambao wafanyi kazi. Nikirejelea yale ambayo fanya mambo amesema kwamba kwa sababu kumekuwa na insecurities, ni rais ndio anafaa kuwe anahakikisha kwamba amekuja pale na alete watu ambao watahakikisha kwamba hawa watu ambao wameungana ili kuleta goons wachukuliwa hatua. Ndio maana naunga mkono Shadrack kwa sababu rais kwa sasa haizi kuja aseme nitachukua hawa, lakini ana hatua ya kusema kwamba hawa watu wafanye nini, wachukuliwe hatua. Lakini kitambo tufike kwa rais, kuna huyo inspector, kuna bwana Murkomen anasimamia hapo, na hata kabla ufike kwa inspector amemweleza hata kwa direct kwamba ni IPOA. Nikiweza kurejelea yale ambayo fanya mambo anajaribu kueleza, na ndio ningependa vijana wangu wetu wenzangu wenye wako pale nyumbani katika nchi hii, kwa sababu wao ndio wanatumika sana kwa goons. Ukiangalia hawa goons, Kwa sababu saizi kila kitu ikifanyika watasema ni Ruto. Ukirejelea kwa shule utapata mwanafunzi hajapita, tutasema ni principal. Itaanza na mwalimu mwenyewe, sivyo? Pia kuna mzazi na mwanafunzi mwenyewe pia kuwajibika.
Itaanza na mwanafunzi mwenyewe.
Sasa wale vijana wetu wenye wametumika kama goons, itaanza na wao pia, kwa sababu utapata mimi nikiwa mpinzani, tuseme nitumie venye fanya mambo anatumia kama kwa Gachagua. Mimi kama ninataka Gachagua achukue, kama nachukia Ruto, nitakuja nitafute goons wangu, nitengeneze jina vizuri venye nitaharibu hii siasa na niseme ni nani? Ni Ruto. Ni ukweli itafanyika kuwa ni Ruto. Tuko sure kwamba hao goons wametuma wote ni Ruto. And again itafika na kila mtu anafaa elewe hii. Ruto hana mamlaka kama ile ya Moi. Moi angekuja akae na aseme sasa kazi yako imeisha, ufanye. Lazima tufuate. Kuna mkataba ambayo utakuwa unafuatwa kuensure kwamba hawa watu wamechukuliwa hatua. Na sasa tumetumia hii platform kueleza vile sheria iko. Nafanya mambo hatuwezi eleza kwamba Ruto ndio mbaya. Hapana. Yeye akona kwa nchi yetu hatuna insecurity peke yake. Tuko na kitengo cha elimu, kuna environment, ndio maana kila mtu ako hapo. Kuna CS wa hiyo part, kuna PS wa hiyo part, kuna those inspectors, kuna HOIs wenye wako informed on that part. Meaning hatufai kuelekeza kidole chetu kwa Ruto bila kufuatilia ule mkataba ambao unafuatwa.
Edgar, unadhani hii ndio shida kubwa ambayo tuko nayo kama Wakenya, kwamba tunajua wale ambao wameshikilia ofisi hizo, tunajua wale ambao tunapaswa kuwalaumu, tunajua wale ambao tunatarajia watekeleze, lakini tunajiweka kwenye vikapu vya siasa hadi ambapo wale ambao wanapaswa kuwajibishwa wanapotelea humo ndani.
No, Mashirima, unajua kwamba nadhani shida ambayo tuko nayo kama Wakenya ni kwamba kila kitu inazunguka siasa. Siasa. Siasa ndilo ni kama ni dini la Wakenya. Hilo ndio jambo ambalo kila kitu linazunguka. Na kwangu mimi ningesema hivi, kuna ule msemo Wakenya wanapenda kutumia wakati wa siasa kwamba nchi ni kama gari. Na marehemu Raila alikuwa anasema kwamba dereva, kuna makanga na kuna sisi Wakenya ambao tuko ndani ya ile gari. Sasa hili gari linapoendeshwa, sisi tumeingia kwenye hii gari, tumesema huyu ndio dereva wetu. Tukiona mambo inaenda njia ambayo sisi hatupendelei, ndio sisi kama abiria kwenye hili gari tuko na wajibu wetu, tunafaa tuwajibike, tuseme kwamba hatupendelei jinsi ambavyo mambo yanaendeshwa kwenye taifa letu. Lakini ile jukumu pia la kuhakikisha kwamba gari linaenda sawa lazima litaangukia mtu mmoja. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza sema kwamba hilo lawama haliwezi fika hadi ile ofisi ya juu kabisa. Sababu kwangu kama kuna kitu linafaa irekebishwe kwenye hii gari, yule ambaye anaendesha hii gari ndio anajua, ama anajua kama gurudumu liko na shida, na yeye ndio amesema makanga achukue nauli huku nyuma. So lazima yeye awajibike. Ndio kuna hii tume huru ndio zimewekwa katika katiba, lakini nani ndio anahakikisha nani anaingia kwa zile ofisi za tume huru? Hakuna mjadiliano yote hii Kenya yetu ambayo tuko sasa ambayo haisukumwi na siasa. Na hilo ni jambo ambalo ni la kusikitisha kwamba kabla kitu lipewe kipaumbele ama lipewe ile uzito ambao unafaa upatiwe, lazima kikuwe na usukumo wa kisiasa. Hatuwezi sema kwamba Gachagua alivutwa haikuwa siasa, ilikuwa ati ni wabunge pekee walijipeleka wakasema wamtoe. Hatuwezi sema kwamba sasa IG akitaka atolewe ati haitakuwa na usukumo wa kisiasa. Hilo litakuwa tunajidanganya kweli kweli.
Rioba, hii personal responsibility inaweza kutekelezwa kwa njia gani? Kuwajibisha wale ambao wanastahili kuwajibishwa inaweza kufanya kwa njia gani ili Wakenya waelewe?
Ngoja nichukue kwa muktadha huu. Kwa mfano, tuchukulia mfano polisi. Unajua raia wa kawaida kama mimi na ndugu zangu hapa hivi hawajui kwamba polisi akimpiga kofi ana uwezo wa kwenda kumshtaki kwa OCS. Atafute ni jinsi gani atamwona OCS, amwambie nilipigwa na mmoja wa askari wako nikiwa napita barabarani, tuchukulie mfano. Na in case umekwenda kwa OCS amekataa, unakwenda kwa OCPD unamwambia OCPD, nilipigwa na mmoja wa watu wako akanipiga kofi, sikujua sababu ni nini, nikaenda kumshtaki kwa OCS. Nilivyofika kwa OCS, OCS hakunishughulikia. Akanambia sivyo, na hakumpiga, akasema yule mtu ni mtu mzuri, mtu muungwana. So ukifika kwa OCPD Lazima OCPD atampigia OCS simu na kumwambia kuna mtu alikuja kwako hivi na hivi. Atasema ndio, nataka huyo mtu ashughulikiwe mara moja, ni order itatolewa. Ina maana utarudi kwa OCS, mtakuja mambo ni mawili, either umshtaki kwa assault au mridhiane pale na mmalize mambo na muondoke. Kwa hiyo kila jambo linalofanyika katika nchi hii lazima lina muktadha, litafanywa namna gani. Ndio maana unaona sasa hivi waliletwa wazee wa nyumba kumi na elders wa kijiji. Walivyofika kule, matatizo mengi ambayo yalikuwa yaende kwa chief siku hizi hayafiki, yanafikia pale. Ina maana yakiharibika pale chini, ni president analaumiwa? Hapana, nyumba kumi atalaumiwa na chief. Tulikupa uwezo huo, mbona hukufanya? Kwa hiyo kila jambo ambalo unaona linatendeka sasa hivi katika nchi hii lazima lina sehemu limeanzia. Aliyoko pale ndiye anafaa kusawazisha lile jambo, ndio lisifike likakuwa likapata lawa kwa mtu fulani. Tuchukulie mfano, juzi katika kaunti ya Kitui na Garissa kuna watu wamepata matatizo pale. Rais alikuwa anajua wale watu wanaenda kuuana. Watu wakasema oh, rais alikuwa anajua pale kuna OCS, pale kuna nyumba kumi, kuna chief. Hawa ndio wanatakiwa watatue yale matatizo mapema. Wakiona yanawashinda yako juu ya uwezo wao, basi OCS anasema OCPD, mimi hapa nimeshindwa. OCPD anasema hili liko juu yangu, lazima mkuu wa polisi aitwe mara moja, lazima waziri wa ulinzi aitwe mara moja, ndio aende akatatue tatizo kama hilo. Kwa hiyo mambo mengine tunapoyafanya tufike tuseme hapa hapana, tusipeleke lawama sehemu nyingine. Umesikia ndugu yangu hapa amesemaje? Kama hatujatatua matatizo ambayo yatatusababisha tuwe level moja, leo tumweke Sifuna hapo, atapata mabango hajawahi ona. Kwa sababu gani? Bado hatujatatua shida. Unajua, ukigundua hili ni jipu, likamue pap, katoe kale kakitu mle ndani. Usipokamua hili jipu katoe, litamia sehemu nyingine. Na hiyo ndio shida inatukumba sisi wa Kenya, kwa sababu wa Kenya tuna tabia ya kusikia.
Naam.
Eti kwa sababu ninamwamini ndugu yangu fanya mambo anaongea sana, kwa hiyo fanya mambo yuko right. Unakumbuka kipindi cha nyuma baba ametusomea katiba. Katiba iko sawa? Sio, umenielewa? So Wakenya tunatakiwa tujue tatizo liko wapi, tubonyeze pale pap, kale kadudu katoe kwenye lile jipu ndani, ili jipu lisiende sehemu nyingine. Ndio kesho na kesho kutwa akija rais hatutashughulika na rais. Gavana sasa hivi wanapewa pesa, ndio tunafaa kushughulika nao. Na wanachukua, unasikia wanaenda kucheza mziki, wanaenda kusakata rumba, na tunawacha magavana wanakula pesa ambayo tayari walishapewa watufanyia maendeleo. Lakini sisi tunang'ang'ana na rais hajafanya, si rais hajafanya, rais kuna vya kwake vya kufanya. Watu wasome katiba wajue gavana ni vitu gani anafanya, rais anafanya vitu gani.
Naam, nataka nitume baadhi ya jumbe ambazo ziko hapa. Kuna Omash kutoka Njoro Sub County anasema ningependa Wakenya wajue kwamba rais ndio commander in chief wa Armed Forces nchini, kwa hivyo ako na maswali ya kujibu kwa Wakenya. Kuna mwingine Leonard Kisach wa Kaburuet anasema mtalia Ruto, lakini ukweli wa mambo vijana wa sahii hawana heshima kwa viongozi. Mwingine hapa mzee mmoja Francis Tengo kutoka Busia anasema karibu Wakenya wote hawajali sheria, tunaishi jangwani. Kuna mwingine hapa anasema jukumu lote hili la sheria ni mwanasheria mkuu. He is the law, he is the custodian, he or she is the custodian of the law. Kuna mwingine anasema ujumbe wangu ni je, viongozi wetu wakuu wanasikiza haya mambo muhimu yanayojadiliwa kuhusu sheria na uwajibikaji? Ndio baadhi ya jumbe ambazo tumezipokea hapa kupitia nambari yetu ya arafa 22422 ya kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Tumekuuliza, je, unaiamini mifumo ya sheria na haki nchini? Je, unaiamini mifumo ya sheria na haki nchini? Nambari ya arafa ni hiyo 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Usiondoke hapo.